Habari zenu wapenzi watazamaji mnaotazama hapa. Kwa majina yangu naitwa Epifania Joseph, ni mtangazaji wa kipindi cha Tuwasikilize kutoka VJD TV Online. Niko hapa na mtangazaji mwenzangu atajitambulisha.
Elina Albert Kilasi.
Karibuni sana kama mlivyoweza kumsikia mtangazaji mwenzangu, na leo ni siku yetu mpya ambayo tumefika hapa kwa babu yetu kipenzi ambayo unamtazama hapa. Atajitambulisha kwa majina yake ili tuweze kumfahamu na tuweze kufahamu uhitaji wake, kwa sababu tunatembelea wahitaji wengi na mbalimbali. Karibu sana babu yangu, jitambulishe kwa majina.
Mimi Jonas Theodori Kidulango,
Aha, ni mwenyeji wa wapi babu?
Mgeta, Morogoro vijijini.
Aya, asante sana, nimefurahi kusikia hivyo. Babu, una mke?
Sina, alifariki.
Ni miaka mingapi imepita tangu amefariki mke wako?
Miaka 25.
Asante sana babu, nimefurahi kusikia hivyo. Pia una watoto babu?
Na watoto watatu.
Wako hapa hapa unaishi nao?
Hapa yuko mmoja,
Aha. Kwa hiyo wewe hapa unaishi mwenyewe au unaishi na nani?
naishi mwenyewe.
Aha. Sawa babu. Hali yako vipi?
Hali sio nzuri, nimeparalyze mguu na mkono.
Aya, sawa, pole babu. Kwa umeparalaizi mguu na mkono, umeshapata matibabu yoyote?
Nishapoa. Bado.
Bado hujapata.
Ndio.
Sawa. Na hitaji lako ni nini kwa watazamaji?
Niliomba msaada. Niliomba msaada wa kunisaidia nipate tiba.
Sawa. Kwani ulishawahi kwenda hata hospitali mara moja ili kupata suluhisho la huo ugonjwa?
Nilikwenda nani hapa nini Kajima.
Aha, ulienda Kajima. Ni hospitali ya serikali au ya private?
Ya serikali.
Ah, ya serikali. Lakini matokeo vipi?
Sinza. Matokeo bado.
Bado. Haya, sawa. Kwa hiyo kuna dawa ambazo unatumia kwa sasa?
Zipo.
Ah, unazo?
Naona leo ndio namalizia.
Ah, sawa. Na hizo dawa huwa anakununulia nani?
Hizo dawa bwana, hospitali ndio wananisaidiaga.
Haya, sawa. Na kuhusu umesema hapo unakaa mwenyewe na una shida sasa kama hii, kuhusu chakula unapataje babu?
Chakula ndio hivyo shida. Niliomba msaada.
Ah, chakula ndo shida, ndo unaomba msaada ili upate kusaidiwa chakula. Aya, sawa. Mpenzi mtazamaji, unamsikia hapa babu yetu ana uhitaji sana sana wa kupata matibabu na aweze kupata dawa, na hitaji jingine ni aweze kupata chakula kwa sababu anaweza kukaa mwenyewe hapa peke yake. Amesema ana watoto lakini hawa watoto haishi nao. Na naomba nikuulize swali jingine, hawa watoto wana msaada gani katika maisha yako?
Hawana msaada wowote.
Hawana msaada wowote.
Hawana.
Msaada gani babu?
Hawana uwezo wowote.
Aha, ina maana uwezo wa kuweza kukusaidia. Kwa hiyo na wenyewe hawana kazi, hawana cha kufanya chochote.
Hawana.
Haya, sawa. Mpenzi mtazamaji, umemsikia hapa babu yetu anasema na watoto, lakini watoto pia na wenyewe mazingira yao ni magumu, hawana msaada wowote ambao wanaweza kumsaidia baba yao kwa chochote. Kwa hiyo sasa hitaji lako zaidi jingine ni nini kwa wasikilizaji hao wanaokusikiliza?
Wanisaidie nipate dawa, chakula
Sawa kabisa babu. Nadhani umemsikia hapa babu yetu, msaada wake mkubwa ni huo, aweze kupata chakula, aweze kupata dawa na aweze kupona. Kwa hiyo babu, umesema unahitaji msaada na umesema una dawa. Hizo dawa ni za kutibu huo ugonjwa au ni za nini?
za kutuliza tu ugonjwa.
Aha, kwa hiyo nazo tu zinatuliza ugonjwa lakini sio za kutibu.
Sio za kutibu.
Haya, sawa. Kwa hiyo sasa hapa hitaji lako ukipata kama shilingi ngapi uweze ukafanyiwe check up?
Sawa sawa, ningefanyiwa check up nipate na dawa, basi ningeshukuru.
Haya, asante sana babu. Kwa hiyo kwa muda wote wewe wago unatumia tu hizo dawa za kutuliza maumivu.
Hizo hizo za kutumia maumivu.
Haya.
Sawa babu. Umemsikia babu yetu amekaa miaka 2 hajawahi kwenda kufanyiwa check up wala kufanyiwa matibabu ya kueleweka. Kwa hiyo anaenda tu hospitali kuchukua dawa anamsaidia za kutuliza maumivu, lakini ugonjwa uko pale pale. Kwa hiyo amekuja hapa leo mbele yetu ili kuja kuomba msaada. Wapenzi wote wanaomtazama, mwenye kuguswa aweze kumsaidia pesa ili aweze kufanyiwa check up ya mwili mzima na aweze kupata dawa za kutibu ugonjwa na sio za kusaidia. Na hapa tunahitimisha kipindi chetu hiki ambacho tumekuja kumwona hapa leo babu yetu. Karibuni sana kwa kumsaidia kwa chochote, utampata kwa namba hii hapa.
0688919983.
Sana namba ya babu yetu ndo kama hivyo ulivyoisikia, na pia namba nyingine ambayo utaipata kama utahitaji kuwasiliana nasi ili kwa kipindi chochote au kwa muhitaji yoyote ambaye anapitia kipindi cha changamoto, unaweza ukatupigia kupitia namba inayopita hapo chini. Utakapotazama kuna namba utaiona inapita hapo, utatafuta kupitia hiyo namba ya simu yetu. Karibu sana, karibu utazame tena kipindi kingine kinachofuata. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Karibu, tunawapenda.